Kwa kujitambulisha kwa faida ya msikilizaji, kama ambavyo umesema wewe unatufahamu, tunafahamiana.
Mm. Kabisa.
Unajua kwa sababu tunacheza mchezo mmoja na ndio maana tunaelewana, ligi moja,
Ligi moja anasema.
Timu moja, timu moja.
timu moja.
Namba tu tofauti.
Namba tofauti.
Kwa kwanza nashukuru sana kuweza kufika Bahari FM na nimefurahi pia kuiona Bahari FM namna ilivyo sasa hivi.
Okay. Mm. Mhm. Okay. Ulikuja zamani sana.
Yani zamani sana.
Mm. Hukupitiliza lakini.
Yani nilishangaa. Sikupitiliza kwa sababu nilielekezwa ni humu, lakini nikamwambia kama nilipata mshangao kidogo, lakini nikasema ndio maendeleo.
Ni humu. Kuna mwenzako alipiga simu. Ndo hapa.
Wallahi, niliwaambia hata wageni wangu, nikamwambia hapana, yani kama sielewi hivi.
Karibu Amina. Imekuwa surprise kidogo.
Lakini jamani, hongereni sana na uongozi wote wa Bahari FM, kiukweli imepiga hatua kubwa sana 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 sana.
Shukran sana. Mimi nataka nifahamu wewe pamoja na ugeni wako ambao umeambatana nao.
Jina mimi naitwa Amina Mchezo.
Mm.
Kwa leo hapa nimekuja katika nafasi nyingine pia, ni mkurugenzi wa taasisi ya Ndoto Fursa.
Mm. Ndoto Fursa.
Ndoto Fursa ambayo nimekuja na wenzangu, wao wanatoka shirika la Bima Zanzibar.
Okay.
Na kikubwa zaidi utajiuliza hii taasisi ya Ndoto Fursa na shirika la bima imekuwaje?
Mm.
Sisi tumeshirikiana kwa pamoja katika jambo ambalo tunaenda kulifanya tarehe 21 Juni ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili.
Mhm. Okay. Mhm.
Tuna kampeni inaitwa Jenga Tumaini, na hii Jenga Tumaini ni kwa watoto ambao wana changamoto ya mfumo wa uzazi, haja kubwa pamoja na haja ndogo, wale watoto ambao wanajisaidia kupitia mbavu humo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunaenda kujenga tumaini kwa watoto hao. Kwa hiyo kwa nini nipo na shirika la Bima Zanzibar?
Mhm.
Shirika la Bima Zanzibar ndio ambao wametushika mkono kama taasisi ya Ndoto Fursa, ambao wao wamehakikisha kwamba ili jambo linaenda kufanyika kwa 100%. Kwa hiyo kile ambacho kinaenda kufanyika siku hiyo, lakini pia na wadau wetu ama wadhamini wetu wakuu shirika la bima wataenda kufanya kitu gani hasa kupitia shirika letu la serikali.
Mm.
Tunajua shirika la serikali la bima ya Zanzibar. Kwa hiyo na wao kuna vitu ambavyo wataenda kuvifanya katika siku hiyo, baada ya kwamba tayari wameshakifanya kikubwa, kwa sababu sisi tunaenda kutoa vifaa vya kiafya, yani vya kitabibu kwa wale watoto ambao wana ule uhitaji.
Mhm. Okay. Mm.
Shirika la bima wamebeba hiyo dhamana ya kuhakikisha kwamba sisi hawa watoto tunaenda kuwajengea tumaini ili waishi wakiwa na matumaini makubwa ya afya zao na kuweza kuishi katika hali ya kawaida.